Kwamba kuna watoto wawili ambao walikuwa wanafanya vibaya. Walikuwa shule moja. Hiyo story ili viral sana 2001. Walikuwa wanafanya vibaya sana shule moja huko Mwanza, kwamba Bahati mmoja alikuwa anafanya vizuri, mwingine alikuwa hafanyi vizuri, najaribu kukimbia na muda. Sasa yule mmoja alikuwa ni true, ni notorious. Hebu tuseme notorious. Alafu mwingine alikuwa ni famous. Bahati mmoja alikuwa ni famous, mwingine notorious. Notorious ni wale ambao nunda, sio hivyo? Famous ni wale ambao tunafahamu na walimu tunawapenda. Sasa ukimwona unasikia akishaelewa darasani unasema Mungu ashukuriwe, wengine watajijua wenyewe, si ndio hivyo? Famous. Kwa hiyo ile Bahati ambaye alikuwa famous, yeye mwenyewe alikuwa anapendwa na mzazi wake, alikuwa anapendwa na walimu na alikuwa anafanya vizuri sana. Sasa yule Bahati mwingine ambaye alikuwa ni notorious, yeye mwenyewe kufanya kazi ni ndoto, kufanya vizuri ni ndoto, assignment ni ndoto, kuchelewa ni ndoto, ni nani, ni kazi, ni tabia yake ya kila siku. Sasa siku moja mzazi wake akakasirika kwa sababu siku hiyo aliharibu kila kitu ndani. Mzazi mama Bahati notorious akabidi aje shuleni. Sasa wakati anaingia kwenye mazingira, yule Bahati notorious akamwona mama yake, akasema sasa leo ndio za mwizi, sio hivyo? Zimeshafika zile 40. Sasa wakati anaingia ofisini, yule mama na yeye akiona mambo yake akasema leo naenda kukutana na walimu kuwapasulia jipu, huyu mtoto ameshindikana na inabidi kengele igongwe, ni mchape pale paredi, lakini na walimu wamtandike, si ndio baba tunafanya? Sasa ile ikawa tofauti. Alipoingia ofisini walimu wakamwao, alipojitambulisha kwamba yeye ni mama Bahati, wakamwao, wao, mama kizaa chema, mama Bahati. Akachanganyikiwa, ile impression ikamchanganya, akasema Bahati najua mimi. Sasa ile kama ambavyo unaweza ukawa unaenda kwa rafiki yako kuomba chochote pale kwamba niazime 500, yani ndio ambao umemtarajia, unaitwa Madam Neema, Naima. Kwamba sasa Madam Naima ndio ambaye natarajia. Sasa unafika kwa Naima anaanza kukupa sifa ambazo sizo. Tajiri. Hii nilikuwa natafuta muda. Sio hivyo? Tajiri wangu nini? Sasa ile sifa anazokupa zinaweza kukupelekea ile kusudi lako ambalo limekuendea ulibadilishe. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku alipofika ikabidi abadilishe mada tu kidogo, kwanza asikilize kidogo kitu gani kinazungumzwa, maana ni kile unamaanisha. Bahati ndio mwanafunzi tunayemtarajia hapa shuleni. Bahati ndio kila kitu, anawasaidia wenzake, ana nidhamu. Mama Bahati jamani, inabidi sasa siku moja tukuite tuzungumze na wazazi namna ya kulea watoto. Hata sasa nimeshapata fursa tena, zile sifa unazirudisha. Binadamu tumeumbiwa kukubali sifa nzuri, sio hivyo? Sasa zile ukizirudisha ile utatokaje? Akasema nawashukuruni sana ninyi jamani, ndio mnanisaidia ninyi jamani, Mungu awabariki sana, na mimi nimekuja kuwapongeza. Siku imebadilika. Sasa Bahati ameshatoroka darasani, anajua kwamba hapa kikao kinachoendelea kule ofisini ni kinachofuata ni fulani kuja kuniita, sio hivyo? Kwa hiyo amejificha, amejibanza ukutani, anachungulia. Akamwona mama yake anatoka taratibu akiwa na tabasamu. Anasema sasa hii tabasamu ya mama naijua hii, atakuwa ameelezewa kila kitu na ameshaweka mkakati wa kuniweza. Sasa ikagonga kengele ya kwenda nyumbani. Anaona kama hakuna dalili hivi. Ikamchanganya. Akasema inawezekana hapa kesho asubuhi, wakati wa asubuhi wa kikao cha asubuhi wa parade ndio wananivizia. Sasa kwa hiyo akaenda na akili kichwani kumuona mama yake nyumbani atakavyosema. Sasa anafika nyumbani akiwa ananyata, mama Bahati kumwona mwanae anaingia, akafungua mlango. Akasema sasa, Bahati akashangaa kwanza muona mama yake anafungulia mlango na anatabasamu kubwa sana usoni mwake, ikamchanganya kwamba hajawahi kuona hicho kitu. Anasema hii ni tekniki hii ya kuingizwa ndani, kufunga mlango na kuanza kichapo. Kwa hiyo akawa anajihesabia makosa kuingia. Akapiga hatua ya kwanza, ya pili, akaona mikono ya mama inaachiliwa, inajiachia, inaenda kumkumbatia. Sema sasa hapa ndo kuvisiana, ndo kuwekwa vizuri, sio hivyo? Akawa anaikubali kwa shingo upande, lakini akili nyingine namwambia akifanya hivi akapelekwa. Mama Bahati akaanza kutoa machozi.
Akiwa amemkumbatia anatoa machozi, akamwambia, mwanangu, nimekuja shuleni leo, naomba unisamehe sana, sikujua kama wewe ni mtoto mzuri, sikujua kama unapendwa hivi, sikujua kama unafanya vizuri. Kwa nini nyumbani unanikorofisha? Na huku walimu wanakupenda, wale wanafunzi wenzako wanakupenda, kumbe wewe ndio tegemeo. Mwanangu, shida ni nini? Ni mimi ndo nimekusumbua siku zote. Mtoto kimya. Mama anatoa machozi ya furaha. Kuanzia leo wewe ni mwanangu bora. Akasema hapa Madesa tayari ameshachanganywa kule shule. Akasema hizi sifa sio za kwangu hizi. Hizi sifa sio za kwangu hizi. Akashajua ni Bahati yule. Hizi sio za kwangu, akazijua, akazitambua. Akasema sasa ili akasikia lile joto la mama linamwambia kwamba ni joto tamu, hajawahi kulionja. Yaani vita ni mpaka anafanya mle ndani. Akasema mwanangu, nimeshakuandalia matunda. Hajawahi kufanywa kitu cha namna kile. Mwanangu, na zawadi nyingine ziko pale mezani. Sasa ile maisha yakamuumiza sana. Akaona upande wa pili wa mama yake kwamba ni mama wa namna gani, na huko alikuwa ameshamtungia jina lingine baya. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema kuanzia leo nakuwa Bahati yule, nakuwa Bahati. Akaanza kubadilika siku ile. Akasema mama, mimi hapo wewe unakuwa mkali, wewe unakuwa nakuogopa. Kwa hiyo nikiwa nafanya hivi nakuwa naogopa, nikiwa nafanya hivi mamangu. Lakini anajua kabisa kwamba sio za kwake. Lakini akazitafuta kuzifichi zile ambazo ni za kwake, ni za yule Bahati mwingine. Kwa hiyo akabadilika kuwa Bahati yule mwingine. Ndugu zangu, muda unitoshi, ningewapa maisha mazuri ambao kina Bahati walipitia, lakini kinachokumbukwa pale kwamba kwa kipindi kile kufaulu ilikuwa ni ngumu. Sasa ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa kwa kata na faulu mtoto mmoja, kwa wilaya inaweza akatoka mtoto mmoja. Sisi tumepita kule kabla ya shule nyingine ya kuanzishwa na serikali. Kwa hiyo inasemekana kwa mwaka ule walifaulu Bahati wawili. Hebu wapigie makofi kwa kina Bahati wawili. Ni Bahati wawili tu waliofaulu. Ni Bahati Notorious ambaye